Hapa ni katika mpaka wa Tanzania na Zambia ambapo niko na baadhi tu ya wafanyabiashara hawa ambao wanalalamikia kuzuiliwa kwa mahindi yao tangu mwezi wa 12 ambapo mpaka sasa ni takriban miezi 6, wakidai kwamba mahindi hayo yamezuiliwa kuvuka mpaka kuingia Tanzania. Na huyu hapa ni moja kati ya wafanyabiashara hao ambao wamekumbwa na kadhia hiyo.
Wazambia walitangaza kuuza mahindi kwa kampuni za Zambia, za Tanzania pamoja na za Kenya. Tumelipa mahindi kuanzia mwezi wengine wamelipa mwezi wa 11 na wengine wamelipa mwezi wa 12. Lakini cha kushangaza ghafla wakafunga, wakasema hawatoi tena mahindi kutoka Zambia kuleta Tanzania. Tukaongea na waziri wetu Bashe, ametusaidia sana. Akatuambia tuende moja kwa moja kwa balozi wetu wa Tanzania nchini Zambia, Lusaka. Tumekwenda Lusaka kuanzia mwezi wa pili. Balozi wetu kwa kweli ametusaidia sana. Tumepambana mpaka wametupa mahindi, lakini katika mahindi asilimia 100 wametupa asilimia 70. Kwa hiyo no, asilimia 30, asilimia 70 mpaka leo hawajapata. Pamoja na kutupa hayo mahindi ni haki yetu kweli, na vibali vyote tunavyo kutoka vya FRA, lakini mpaka leo wamekataa kutupa export permit. Tulikubali kusogeza mahindi mpaka mpakani hapa, tukisubiri watupe export permit. Kwanza wametupa mahindi mpaka sasa hivi ni miezi 3, unakwenda mwezi wa 4. Mpaka leo export permit hakuna. Balozi wetu wamemsumbua, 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 wamezidi kumpa ahadi mpaka tumefika mwisho. Na mahindi ni ya kwetu kweli, na wametupa ni halali yetu na ni haki yetu, lakini bado wanatusumbua mpaka leo tunavyoongea. Kwa tunavyoongea sasa hivi kuna mahindi wameyakamata zaidi ya gari 60 za kwetu ziko upande wa Zambia. Hakuna muafaka mpaka leo. Hawatuambii watupige faini tuuze kwa milazi wa kwao, wala hawatuambii kwa vyovyote. Pamoja na mambo yote hayo, leo wamesema wanataka kwenda kushusha mahindi kwenye ghala lao la FRA Zambia. Je, watakaposhusha mahindi yao kwenye ghala la FRA Zambia, sisi tutakuwa tuna nini?
Ni kitu gani kinachotufanya tusipewe mahindi yetu? Na dokumenti tunazo na tumelipa kwenye FRA. Sasa hatujui shida iko wapi.
Ikumbukwe tu kwamba hii ni wiki moja tu imepita tangu wafanya biashara hawa kuandamana mpaka ofisi za mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Tunduma na kuzungumza na mkuu wa mkoa wa Songwe ambaye aliwapa nafasi ya kwenda kuzungumza na balozi wa Tanzania ambaye yuko kule nchini Zambia, lakini mpaka sasa inaonekana hakuna matunda yoyote ambayo yamepatikana. JC Lianda, Azam News, Songwe.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.